Kufanya kazi yetu, tunageuza hii fasi ya kukuya kuonekana mie njo fulani, fasi ya kiburi, njo ile fourchette ya trois dents yenyewe ililetaka Ikabod ku Israeli kwa wakati ya prêtre souverain ya nini ya souverain sacrificateur Eli. Banasema watoto yake wakati walianza fanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu, balikuwa natumia fourchette ya trois dents plutôt que bafanye responsabilité comme des vrais parents. Mungu ananisikia? Alors ile fourchette ya trois dents, meno ya kwanza iko cupidité. Wakati tunageuza hii fasi ya cupidité, tunakuwa tunaangalia pesa, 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 pesa. Je vous dis, mtumishi wa Mungu cupide, c'est un meurtrier, iko muuaji. Tu ne peux pas aimer l'argent plus que kupenda kondoo. Tu ne peux pas aimer l'argent plus que kumupenda Mungu. Utakuwa traître, tu vas trahir Dieu. Mungu ananisikia? Fourchette ya pili ilikuwa nini? Orgueil. Un homme orgueilleux asikiake conseil. L'orgueil, c'est quoi? Iko quatre murs. Unajitilia mokibambasi ine ya ukuta. We hautaweza kutoka nje na benyewe biko nje hawawezi kufika kwenyewe we uko. Tu ne sais plus écouter les gens, usikiake mtu. Unajifanya savant. Professeur qui connaît tout. Haupendake conseil. Mimi nakwambia hivi, dans la vie, juu mtu aende mbali, aendake mbali na connaissance yake yeye peke. Jamais, jamais. Na mtu mwenyewe anakatalaka conseil, aendake mbali, aendake mbali. Alors, hatari ya ndani, vita ya ndani ni wakati nyewe batumishi yenu kuliko bakwa ba bon parent ambao biko na kamata responsabilité yabo amen kubainformer na kubaprépare, banaikalia tu cupidité, orgueil na impudicité. Mimi niliwaambiaga siku moja hivi, mavi ya kondoo haikuwaka yake na problème. Wewe ushakaona vile mavi huko mchungaji ya kondoo, hata wanakuletea kibakuli kabambi hivi ya chakula, mbuzi iliamba pale, kondoo liliamba pale, likoyoa pale, banasema tusukule mkono tukule, haitaleta nausée, tutakula à l'aise. Iko yake mavi ya banani ya makondoo aisumbuake. Mais mavi ya mutu hata ya mtoto kidogo, pakitia tu hapa pa panakuletea chakula kula, appétit haiwezi kukua. Iko mavi ya mutu. Nyi munakuwaka bakondoo, mais si tunakuwaka batu, na njo mavi yetu haiwezi kuikalisha tena batu hapa, itasambaza batu. Mungu ananisikia? Siakusia vita ya nje, vita ya ndani. Pourquoi leo hii tunageuza maneno mingi kukanisa tabou, surtout hapa kwetu sie kubanande? Banande banapenda maneno ya kuficha ficha, siri siri hivi. Tosha maneno wapi? Nje, weka yao wazi. Mimi nawaambia hivi, unajua mtu mwingine akwaka yake mtu ya kukufa, mais sababu ya kuficha ficha tu kila kitu yote yanaonaka tu, Sababu yako ya kuficha ficha, ya kuficha ficha, unakufa nayo.